Maji, Young Africans bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, rasmi leo hii anakwenda kuanza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa nyumbani dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Tueleze maandalizi kuelekea mchezo huo hapo baadaye, lakini namna ambavyo mnauendea mchezo huo. Pamba wamefanya usajili mzuri, lakini pia ni timu shindani kwenye ligi kuu.
Yeah, kwanza kuna kitu cha kurekebisha hapo, dada yangu Zai. Yanga haendi kuanza msimu leo. Yanga anakwenda kuufungua msimu wa 25-26. Ligi ilishaanza. Ilipocheza KMC na Mungo, ligi ilianza. Ligi kufunguliwa ni leo Benjamin Mkapa. Pale bingwa mtetezi anapocheza ndio ligi inafunguliwa. Nafahamu ni kwa sababu tu ya kanuni na taratibu mbalimbali, ila bodi ya ligi wenyewe wana shauku leo pale wangeweka mziki mkubwa, wangeweka wasanii wa perform, kwa sababu leo ndio wanasema face ya NBC Premier League inakwenda kuonekana. Sura ya ubora wa ligi ya Tanzania, hiyo sura ni Young Africans Sports Club. Yaani ukutana na mtu mgeni akaiona Yanga ikiwa inacheza, automatic anaona standard ya mpira wa Tanzania ilipo. Kwa mfano, kuna mtu yuko Botswana, ukamwambia kwamba kuna standard ya Tanzania imecheza mpira hapa juzi, ataamini? Anajua ligi hii inashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Yuko Botswana, ataamini? Lakini waliokuwa Angola walivyoiona Young Africans Sports Club wakasema kweli mpira wa Tanzania umekuwa. Kwa nini? Kwa sababu performance ya Yanga ndiyo inawakilisha kielelezo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo leo mnaweza mkashangaa leo kaka Karim Boimanda akapanga vijana wake wengi wa media leo kwa sababu ya kuja kufanya coverage ya story ya timu kubwa. Hivi karibuni nafikiri mmeona TFF kushirikiana na bodi ya ligi na wenzetu wa Just Fit wamezindua mpira official ball ya NBC Premier League. Lakini ule mpira haujakuwa story kubwa kwa sababu umetumiwa na kina Chukuchuku na kina Hussein Masanza. Leo sasa ndio nchi itajua, Afrika yatambua kwamba ligi kuu ya NBC ya Tanzania msimu wa 25-26 kuna mpira maalum wa kuchezea. Kwa nini? Kwa sababu AI Mohamed Doumbia atautumia ule mpira, Andy Boyeli atautumia ule mpira, Cool Magic atautumia ule mpira. Kwa hiyo kila mtu ataona kwamba huu mpira unatembea vizuri kwenye pitch. Na msistaajabu kama kuna mtu adukuduku na ule mpira akatoa leo, sio jana. Ikatokea mahala Aziz Andabwile akapiga shuti likapaa. Akatokea mtu akasema huu mpira mbona inapaa sana. Usikia unaweza kusikia hayo maneno leo. Mpira wenyewe ukachambuliwa kwa sababu Yanga ndio wanacheza. Alipiga kule mpira ulikaa vizuri, akafunga Angola. Mbona huko mpira inapaa sana? Kwa wenzetu wa Just Fit pia jiandaeni leo kupokea maoni. Unaelewa, timu kubwa leo inacheza. Marefa leo wanavaga zile jezi official. Si ndio? Leo zitaonekana. Lazima watu wataona. Kwa sababu leo ndugu zanguni, numbers ya mahudhurio kwenye toka ligi imeanza, leo ndio namba itakuwa kubwa kwenye ligi. Namba ya watu watakaofuatilia kwenye TV NBC Premier leo inapanda. Ikifika saa 1 kamili, si Azam 2 huwa kuna tamthilia. Tamthilia leo ni Yanga. Hakuna mtoto, hakuna mama atakubali Doumbia anacheza, yeye anaangalia si Ottoman. Hakuna. Watu wote watakaa kwenye TV kuiangalia Yanga. Watu wa Dar es Salaam wote watakuja Benjamin Mkapa kuiona Yanga karibu. Kwa hiyo leo ligi inafunguliwa rasmi. Na hata nyie waandishi, kimsingi leo mnakuja kuifungua pia ligi. Na leo nitawapa nafasi ya upendeleo, angalau basi mmoja hata wachezaji wawili. Leo nitawapa nafasi ili mfungue leo mpate content. Mtakwenda kwenye press, atahojiwa kocha, nitaleta pia na wachezaji pale muwaoji, ili na nyie mfungue ligi vizuri. Ligi inaenda kufunguliwa sasa. Sasa maandalizi ya timu yetu. Tumetoka Angola, tumepata siku mbili za kutrain. Siku ya kwanza tumetrain Gymkhana, siku ya pili tumetrain Avic Town. Siku zote mbili hizi mimi nilikuwepo. Nilikuwa na observe timu yetu, fitness level, awareness ya wachezaji, mentally wako vipi, na nimejiridhisha leo, Yanga watafungulia booster. Hiyo 100%. Leo Yanga wanakwenda kufungulia booster. Na uzuri wa mechi ya leo, Tunakwenda kucheza na mavampire. Unajua Pamba ni mavampire. Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, hawa watu sio watu wa kawaida. Kwa sababu jana taarifa nilizozipata, kocha alikuwa katikati ya uwanja, striker anakimbia na simu ya tochi, anafunga goli, tochi inamulika hivi, alafu anamwambia kocha, nimeshafunga. Kipa aliona kuona, haya njoo kati, arudi na mpira wake, wanarudi. Kule Kibailo naye amewekewa mtu na simu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa tochi. We nani huko? Mimi Kibailo, piga cross. Wanapiga. Kwa hiyo Pamba wametupa experience mpya.
Haiwatishi.
Na imenitisha, mimi imenitisha, nimeogopa kucheza na watu ambao wanafanya mazoezi gizani. Hii imenitisha. Na ingekuwa tu kanuni zinaruhusu, pengine Pamba leo angetaka kipindi cha kwanza gizani, cha pili kwenye mwanga. Wangeweza kuomba, sema kanuni zinawabana. Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, maana yake watu hao wako tayari kumkaba Dumbia. Yaani akipotea wako naye kwamba tulifanya mazoezi gizani. Hii ni high level ndugu yangu ya mazoezi. Mwaka jana waje Pamba mwitikio upo chini. I have to be very honest, mwitikio bado uko chini, lakini kwa nature za mechi za ligi sasa ni mwitikio wa kawaida. Lakini ili Yanga icheze Benjamin Mkapa, nasema kila siku, yani minimum numbers ziwe 30,000. Nusu ya watu watakuwa waingie uwanjani. Nusu ya watu ambao wanatakiwa kuingia Benjamin Mkapa ndio wanatakiwa waingie kwenye mechi ya ligi. At least. Lakini itakuwa tushone pia wengi. Si mnaona huko Europe Manchester anacheza mechi sio na Nottingham Forest, Old Trafford inajaa. Timu linafungwa kila siku, Old Trafford inajaa. Sisi timu linashinda kila siku, mtu anakuwa mzito kwenda Benjamin Mkapa. Na ni mechi ya ligi, mechi muhimu kwako wewe. Nawaomba mashabiki wa Yanga. Kwanza amezungumza vizuri ndugu yangu swala la Benjamin Mkapa. Sisi kama Yanga na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nimefurahi mai wetu amekuja karibu.
No.
Unajua mambo ya mahaba ndugu zanguni, mambo ya mahaba, ukiwa mtu wako yuko mbali hauwezi kuwa kaa kwa amani.
Fatana eh? Mliondoka Chamazi.
Lakini yupo pale karibu, maana yake tunapanga na kupangua tukiwa tuko karibu, na itakuwa ndo rahisi Yanga kuwa bingwa akiwa karibu. Yani chunguza, anapokuwa karibu mtu wetu ndo sisi tunakuwa mabingwa mapema. Akiwa mbali anatusumbua. Sisi tuko Chamazi, timu ipo KMC, tulimfuata KMC, afu nini kilifuata? Yanga bingwa.
Bora hivyo.
Hii wamekuja sasa, wamekuja wenyewe. Hii ilikuwa tuanze Benjamin Mkapa, baadaye ujenzi ukija turudi KMC, lakini wametufuata. Kwa maana yake ubingwa mapema. Ubingwa mapema maana yake mzunguko wa kwanza wametufuata. Kwa hiyo tuko nao, hatusumbuani, tunapanga na kupangua tukiwa nao karibu pale.
Amtusumbuana.
Kwa hiyo idadi ya watu kuja viwanjani hasa kwa wanayanga inatakiwa ifike 30,000 kwa mechi za ligi, na inawezekana. Mechi ni saa 1 kamili jioni, unakwenda kwenye mechi ambayo inafungua msimu. Hakuna sababu ya wewe kushindwa kupita Benjamin Mkapa. Ndio maana nawaomba wanayanga, hii ni mechi yetu na ni muhimu muhimu kweli. Jioni umetoka kazini, njoo Benjamin. Tiketi zinauzwa leo pale uwanja wa Uhuru, ziko hivi, njoo tu pale, kata tiketi yako, ingia ndani. Kucheza mechi leo na namba ndogo, uwanja ule mkubwa, sio tu kwamba inapunguza ladha ya ligi, inapunguza pia motivation kwa players wako. Wataona kwamba kwenye ligi kumbe tutakiwa kupambana, lakini tukija wengi kwenye ligi namba zikapanda. Kama tunaweza kusafiri mikoani from Dar es Salaam, gari 50, gari 60 zikaenda kushabikia timu mkoani Tanga, tunashindwa vipi watu 30,000 Benjamin Mkapa? Wana Yanga, hili jambo ni jambo letu kama mashabiki na ni assignment yetu ya kuifanya na ni lazima tuifanye. Hatuna excuse, timu inatuhitaji kutoka mwanzo. Sio tukafika katikati hapo tukaanza kutegeana. Mwanzo hapa timu inatuhitaji. Twendeni tukasupport timu yetu leo inshallah. Tumalize.
Semaje?
Tengeneza mazoezi ya kijeshi, wakawa wanapanda kwenye miti, mliwaona? Mwaka umekuja na version mpya. Francis Baraza ameintroduce version mpya ya kufanya mazoezi kwenye giza. Sasa kwenye movie hao ni mavampire. Vampire huwa hawapendi mwanga, hapenda giza. Kwa hiyo Pamba huenda leo watuonyesha vampire football, tukaenda kuona pale leo.
Na kocha alisema anawapa 70% nyinyi.
Kocha Baraza, sisi kwetu ni 50%.
Francis.
70 hiyo ni filimbi kishaanza. Mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50. Wao 50 wanatufunga, sisi tuna hofu jamani.
Ali acha basi.
Nawaambia serious, Young Africans tumeingia hofu. Kama watu wanaweza kwa Pamba tumeingia hofu. Wanayanga leo tuwe makini sana. Kama timu inaweza kupiga pasi gizani, astaghfirullah.
Ila ile ilikuwa inaonekana kama wanakimbia ya.
Sasa ndio wameanza warm up. Wewe ukifuatilia wameanza warm up, baadaye wakaanza kucheza.
Sijui mfumo gani ule ndugu yangu ametumia jana. Leo tutapata vitu vya ajabu pale leo kwa Mkapa.
Kweli mnaenda
Leo tuna hofu, yani Yanga leo ina hofu kucheza na watu ambao wameweza kumanage kupiga pasi gizani. Ni kitu cha kutushtua. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga leo, jamani, tujiandaeni vizuri, tusichukulie poa. Msimu huu ni mgumu na mwanzo umeonekana. Tunaanza ligi leo na watu ambao hawapendi mwanga. Sijui itakuwaje. Na nimemwambia CEO wetu, nimemuomba tumweke mtu dedicated kwenye chumba cha engineer wa taa. Hatujui dhamira ya Pamba ni nini. Unaona mechi imeanza ukasikia tap.
umekatika.
Kuja kushtuka Diarra mpira upo kambani. Kwa hiyo tutakuwa na mtu maalum pale mlangoni, tunalinda ule mlango wa taa. Hii jambo imetushtua sana. Kwa hiyo hii mechi ya leo maandalizi yake ambayo tumeyafanya kwenye ukubwa huu ambao Pamba yuko na. Pamba unajua ana kocha mzuri, ana uzoefu hapa East Africa, wana wachezaji wazuri, umeangalia lineup yao, nimecheki game yao ya mwisho ya kwanza na Namungo. Kucheza vizuri. Kucheza vizuri, kina James Mwashinga wako pale, Kevin Nashon yuko pale, Kibirigi, kabla mechi Nashon.
Na amekabidhiwa mechi. Kaambiwa yeye ndo awe anakatakata pale.
Yeye ndo anatukata. Hakuna shida. Hakuna shida, yeye aje akate.
Pale kuna Ndambwile pia alishawahi kucheza naye.
Yeye aje akate, Kevin Nashon yeye aje akate. Uzuri watakuwa pia wamefanya mazoezi ya kucheza 9 uwanjani. Kwa hiyo aje akate. Lakini kama wametrain kucheza 9, yeye aendelee kukata. Kwa sababu unajua kwanza Kevin hana hizo tabia. Ni declare interest. Sio tukawa tunamuongelea vibaya, ni mchezaji ambaye ana mpira wa kisasa. Unajua defense midfield lazima utagongana na watu. Hiyo ni principle kwenye mpira. Lakini sio kiungo ambaye hajui mpira anacheza rafu. Huyo sio Kevin Nash. Cheza mechi nyingi sisi na Kevin anacheza mpira, anamkaba mtu kweli. Sio ile rafu, yuko tough. Kwa hiyo aendelee hapo leo. Atakutana na Core Magic. Atakutana na Maxi Mpia Nzengeli. Kama pumzi yake imejaa tutamuona. Ataweza kukimbizana na watu, tutamuona.
Ali, mechi ya leo na watu wengi wanasema bwana, mechi itakuwa ngumu kwa sababu mojawapo ni Pamba kuacha kudhaminiwa na mdhamini wa GSM, wamepata mdhamini mwingine.
Na GSM.
Hii pia nadhani itakuwa ni sababu mojawapo ya kupata mechi ngumu kwenu.
Aha, kwamba mechi ya leo itakuwa ngumu, ipige kwa ndani. Umeelewa? Kumwambia kocha tuna collect yote haya, sikiliza, soma, lakini point ya hapa ni watu wanataka timu yao iwe juu muda wote. Ukishinda tatu ka relax, ukija kwa Mkapa unacheza na Pamba, unaweza ukawa uko simple tu, bana haina shida. Ligi ni ngumu kuliko ile mechi ya Angola. Hii ligi ni ngumu kwa sababu watu wanajuana. Ukija na mentality ya kurelax hapa unapigwa. Twende hivi hivi mpaka mwisho. Muhimu tusitukanane. Unajua kwenye maoni ndio nawapongeza wana Yanga. Kwenye maoni tuwe maoni kwa kuheshimiana. Mpe mtu maoni yako. Kwa mfano wachezaji, mashabiki wamekuwa wakifuata sana DM. Akitukana mtu nitawaambia huku mnakosea. Sio sawa. Kwa mfano Celestine Ecua. Celestine Ecua ni striker. Striker akishaingia kwenye box, akiinua macho yake, cha kwanza anataka kuona ni ile milingoti na goalkeeper yuko wapi. Hiyo ndiyo primary job ya striker yoyote duniani. Primary job ya striker ni kuona goli na weka wapi mpira. Ndio maana ma striker 70 to 80% ni selfish kwenye pitch. Huwezi kukuta mtu selfish anacheza beki. Kwamba ubeki binafsi mchoyo, beki yani kama mchoyo. Ukisikia mtu anaambiwa ni mchoyo anacheza kwenye eneo la juu. Nawapeleka mbali sana ndugu zangu, vitu vizuri nawapa hivi. Mshakusikia nyie beki wakati anaambiwa selfish? Ni mtu wa juu anaambiwa selfish kwa sababu eneo analocheza primary job ni kutia mpira kambani. Sasa walimu wanasema ukishainua kichwa ukaona 100% hazitimii ule mpira kuingiza, ndio utoe pasi. Pasi ni option ya pili kwa striker. Hiyo ni football science. Mnaongea hapa na mtu ambaye nina leseni B, nimeomba kazi juzi nimenyimwa mahala.
Kumbe naye ulituma CV.
Nimetuma maombi juzi nimenyimwa, lakini nafurahia Mtanzania mwenzangu amechukua kazi.
Wana kocha la chama.
Nimefurahia Mtanzania mwenzetu amechukua kazi, nimefurahia. Lakini pia niliomba leseni inaruhusu.
Ulikuwa serious.
Very serious. Na hata kama kesho akiona kuna nafasi wanipe. Tawashusha daraja.
Kumbe ndio.
Alimalizia na hili. Mimi swali
Mmeelewa kwanza kwa Ecua, mmeelewa vizuri au una swali hapo hapo?
langu lilikuwa kwenye engo hiyo ya mashabiki sasa kuja uwanjani.
Ehe.
Mfano mzuri ni Simba naye amehamia Benjamin Mkapa akiamini kwamba watakwenda kuanza na idadi kubwa ya mashabiki kwenye mchezo wao wa kesho. Nitamani pia ongee na wananchi, lakini pia umeona mwitikio wao ukoje kwenye.